Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.
Twende Free Church, twende Free Church, twende Free Church, Free Church, Free Church. Hatima ilopotea malazi yanokutesa magumu nayopitia, kuna Free Church, Free Church. Ndoa zako hazidumu, wenye kuteswa na magonjwa wala musikate tamaa, kuna Free Church, Free Church.
Yes, ni aje ni aje, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Tumekuwa tukikuletea interview za hapa na pale. Na huyu kama unakumbuka, hii ni mara ya pili sasa kufanya naye exclusive interview. Anaitwa Muinja Mwambe, na tokea jana tulikuinfo kwenye mitandao yetu ya kijamii kwamba leo tutakuwa naye kwenye the interview ya Bina TV. Mambo vipi bro?
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nafurahi sana kukutana na wewe.
Au sio?
Najua ni Mungu ameamua kutukutanisha kwa mara nyingine. Bila shaka atakuwa na jambo anataka kusema na watu wake kupitia Muinja Mwambe.
Kabisa.
Kwa sababu hata maandiko pia yanasema kwamba Mungu huwatumia watu wake kwa ajili ya kuwabariki watu wengine. Kwa hiyo sisi ni watu ambaye tunatumiwa na Mungu kwa ajili ya kuwapa baraka watu wengine. Ubarikiwe sana mtumishi.
Amina, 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 amina. Anaitwa Muinja Mwambe na ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Najua inaweza ikawa inakushangaza kwamba muonekano wa Muinja Mwambe na kuimba nyimbo za gospel unaweza kuwa unashangaa sana, ila ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ametuvutia na tukaamua kuja kumtembelea mtaani kwake. Hapa ni ofisini kwake ambapo amekuwa akifanya shughuli zake za kuhakikisha watu wanakuwa na muonekano kama alionao yeye. Safi sana. Sasa hivi ana track ambayo imefanya vizuri mpaka sisi katufanya tuje hapa, inaitwa Twende Free Church kama sahau, ambayo kama tuna kumbukumbu vizuri, hii ni kanisa ambayo iko chini ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu Masanja Mkandamizaji, au nakosea?
Amina, amina mtumishi wa Mungu. Ni kweli kabisa, ni kanisa ambalo linaongozwa na Askofu Mkuu Emmanuel Mgaya au maarufu Masanja. Linaitwa Feel Free Church. Kwa hiyo mimi kama mshirika wa Free Church, mimi kama member pia wa Free Church ambayo nimeamua kutumika madhabahuni kwa Free Church kutangaza neno la Mungu kwa njia ya wimbo. Nabarikiwa sana na mahubiri ya Free Church kwa sababu Masanja ndio mtu ambaye amenivutia mimi kama Rastas, kwa sababu watu wengi sana wananishangaa kwa nini Muinja Mwambe umeokoka na kuamua kumtumikia Mungu katika kanisa la Masanja. Naamini tutaongea mengi sana kupitia hili, kwa hiyo ubarikiwe sana.
Sawa sana mtumishi. Leo najua unaenda kupata kitu cha tofauti sana. Huyu ni mtumishi ambaye ameamua sasa kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuachana na muonekano wake. Yeye anachokiamini kuwa muonekano sio kitu ambacho kinaweza kukufanya kwenda mbinguni, bali moyo, au nakosea?
Ni kweli kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba tusiwajaji watu kwa muonekano, kwa sababu huwezi kujua ndani yangu kuna nini au Mungu amewekelea kitu gani ili kiwe baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo wewe jichukulie wewe kama ulivyo, na mtu mwingine usimjaji kwa muonekano wake, kwa sababu mzigo alionaye moyoni mwake ni siri ya yeye na Mungu wake.
Kabisa.
Ubarikiwe sana.
Sawa sana. Mimi ni tuanzie hapa interview yetu. Changamoto zipo unazozipitia haswa kanisani kwa muonekano huu, watu wanakuchukuliaje?
Changamoto ni nyingi, matatizo ni mengi sana ambayo nayapitia, kudharaulika pia na kutoaminika katika swala zima la huduma. Hilo pia ni changamoto kwangu kubwa sana ambayo inanisumbua. Nishindwe kufanya huduma katika makanisa mbalimbali, katika madhehebu mbalimbali, kwa kuamini kwamba Rastas hawezi kusimama mbele ya madhabahu na kutangaza neno la Mungu, wakati sisi pia ni binadamu kama wao. Na sisi pia tumechaguliwa na Mungu pia kuja kutangaza injili kwa njia ya wimbo, kwa sababu Mungu watumia watu wake kutangaza neno lake. Akuchagua kwamba nani afanye hiki nani asifanye kile. Ni yeye tu anaangalia kwamba huyu anaweza kumtumia, huyu anaweza kunitumikia mimi kwa njia hii, japokuwa yupo hivi, akawakonvinsi watu wengine ili wanitumikie au kuamua kuja kwangu na kuachana na mambo mengine mabaya. Kwa sababu kuna watu wanatamani kwenda kanisani, Ila wana rasta. Na kuna makanisa pia yanabagua rastas. Kwa hiyo nafikiri watu wao watapataje nguvu na ujasiri ya kupata ya wokovu wa Mungu ili wajione nao pia wako kwamba wako ndani ya Kristo bila kupewa nafasi ya kuingia nyumbani kwa Bwana.
Watapataje uokovu?
Kwa sababu Mungu au hata Yesu kipindi yupo kwenye huduma zake alikuwa achagui watu wa kuwahudumia, kwamba huyu ni malaya siwezi kumsaidia, kwamba huyu ni mvutaji wa bangi siwezi kumsaidia, kwamba huyu ni baamedi siwezi kumsaidia, huyu ni mamalishe, huyu sijui ni... Hapana. Yesu alikuwa anatembea katika masinagogi au katika sehemu ambazo anaamini hapa kuna wahalifu, hapa kuna makundi maovu, hapa kuna watu wanafanya umalaya, hapa kuna watu wanafanya hiki, ili aweze kuwabadilisha na kuweza kumtumikia yeye katika viwango vya juu, na sio kuwakatisha watu tamaa wasiingie kwenye nyumba za Bwana eti kwa sababu ya mionekano walionayo. Hii kitu nakataa sana na mnakosea sana mapasta ambayo mnakuwa na kauli hizi katika makanisa yenu, kuwabagua watu ambaye kwamba wana muonekano fulani kwamba labda ni rastas, hataki kuingia nyumbani kwa Bwana, kwamba yeye amenyoa kiasi gani hataki kuingia nyumbani kwa Bwana, kwamba yeye ana mavazi gani hataki kuingia nyumbani kwa Bwana, au yeye ana muonekano gani hataki kuingia nyumbani kwa Bwana. Hii mnakosea sana na mnafeli kila wakati, na sijui mnakuwa mawapi mapasta. Nyinyi kama mapasta mmepakwa na mafuta, mmepakwa mafuta na Mungu kwamba mje mwahudumie watu wengine. Sasa wewe kama pastor, zina maana wewe tayari ni mchungaji, wewe ni mtumishi ambaye unatakiwa uchunge kondoo zako. Pokea watu wako kama walivyo na sio kubagua. Utampata wapi mtumishi ambaye amekamilika miaka ya leo?
Ngumu.
Sijui kama naeleweka vizuri kwamba mtu amekamilika na sifa zote, kihuduma, sijui kinini, kiinjili, sijui anatangaza kila kitu kwa hajachafuka nani?
Wote ni wachafu.
Na ni wachafu zaidi, hasa mapasta na watumishi wengine ambao wanajifanya wao wako mbele sana za Mungu kuliko watu wengine wenye shida na matatizo ambao wako tayari kutumika madhabahuni mwa Bwana bila hata kupata chochote, kwa njia ya wimbo, kwa njia ya kitu fulani, kwa njia yoyote. Baadhi kuna watu ambao wanajifanya wao wapo karibu sana na Mungu. Nadhani hao wanajifanya kabisa, mimi mjomba wangu Mungu, mimi kaka yangu Mungu, mimi. Tuheshimiane watu kama nyinyi, inabidi mjitambue. Wewe hali nguvu alizonazo Mungu akaamua kuachilia kwako kwamba uwe baraka kwa mtu mwingine, basi usizitumie tofauti, kwa sababu vitu kama hivi inatakiwa waambiwe au wafanyiwe wale ambayo ni wachanga kihuduma. Mtu ambaye amekomaa kihuduma huwezi kumwambia vitu kama hivi. Tupeane nafasi. Kuna watu wana vipaji kwenye huduma ya Mungu, kuna watu wanataka kusema na Mungu, kuna watu wana vipawa na Mungu, kuna watu, kuna vitu wamepewa ili watumike madhabahuni mwa Mungu. Sasa mapasta hawapi nafasi. Kuna wananyanyapaa, lakini ni swala ambalo inatakiwa tu wajijue kwamba wao ni akina nani na natakiwa watumike vipi madhabahuni mwa Bwana kwa ajili ya kuchunga kondoo zao.
Wanawanyanyapaa kabisa. Nadhani neno litakuwa limewafikia kwa uzuri zaidi. Niulize nadhani una muda gani kwenye kuzitunza hizi? Nadhani hata anayezitazama kuna namna anaona ni ndefu kiasi kwamba zinaenda kufika nadhani karibia si kama unanielewa, yani ndefu kweli. Ina miaka mingapi rasta?
Mtumishi wa Mungu, nywele yangu ina historia ndefu sana mpaka kufika hapa. Yaani historia ya nywele yangu ni sawasawa na historia ya binadamu yoyote ambaye amezaliwa. Kwa sababu nywele zipo mwilini mwa binadamu. Ndio mimi Mwinja Mwambe tayari ziko mwilini mwangu. Kwa hiyo ina maana kuna principle ambazo na hizi zinahitaji ili ziwe hivi ziendelee kuishi, kwa sababu nazo pia zinakula, zina chakula chake, zinahitaji usafi.
Ili
Kuna wakati wa kuzitakatisha hizi pia, kama unavyojitakatisha unawili upendeze kama hivi unavyoziona.
kabisa
Blessing and Mwinja Mwambe Dreadlocks. Karibu upendeze sehemu kama hii. Mwinja Mwambe Dreadlocks, anytime niko hapa nafanya huduma, naanzisha rastas, nalipia rastas na bana style tofauti tofauti. Ya ukiingia mtandaoni andika Mwinja Mwambe TZ utanikuta huko na huduma zangu nafanya,
hapo Kinondoni
Facebook, Instagram, TikTok, pamoja na ukiingia hata Instagram pia, pamoja na nini wanaita YouTube, mtandao wetu wa kijamii wa sasa hivi ambao ndo kidogo ya ukiingia huko ukiandika Mwinja Mwambe TZ utakutana na kazi zangu nyingi tofauti tofauti ambazo nazifanya kihuduma kwa ajili ya kumtumikia Mungu, pamoja na kazi zangu za dreadlocks.
una push
Mbarikiwe sana.
sana.
Kwa hapa ni kama miaka mingapi?
Kuhusu nywele, mtumishi wa Mungu, nywele na muda mrefu sana na nywele, kwa sababu nadhani kama mwanzo nakumbuka niliongea na wewe kidogo kuhusu swala la nywele. Na ili uwe huru na nywele, na maana inatakiwa uwe pia hata wewe mtunzaji wa nywele uwe huru, kwa sababu kuna sehemu pia wahitaji nywele. Wewe unapenda nywele, lakini kuna sehemu, kuna ofisi za watu hawapendi nywele. Kwa hiyo ina maana inabidi uchague kimoja.
Kwa kuna
Kunyoa nywele uendelee na kazi za watu, au kubaki na nywele zako wewe ili ujiajiri mwenyewe.
mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati pia inakutiaga ugumu.
Tunapitia changamoto nyingi sana kwenye kazi pia. Mpaka hapa mimi nilipofikia kuhusu nywele zangu kuzitunza, na maana nimepitia changamoto nyingi sana na za kunyoa nywele, kwa sababu uzuri wa rasta pia zinatunzika tofauti na nywele za dada zetu, kwamba mawigi na kadhalika, stini ni sio artificial, unaweka kwa muda na kutoa, na kwamba kuna muda hazihitajiki kabisa. Lakini kwa hizi kwamba naweza nikazikata, nikazisafisha vizuri, nikazihifadhi sehemu, nikawa tu kawaida. Labda kama nimepata ajali nahitajiwa nifanyiwe operation, kuwe na sababu maalum, sio tu kuwe na wewe kuamua tu kunyoa, kwa sababu unaweza kujionekana ni tofauti mbele ya jamii. Kwa hiyo zinahitaji muda pia na nafasi. Hizi nywele mpaka sasa hivi zina kama miaka, kwa sababu mimi tangu nimemaliza shule ya msingi mwaka na 2001 mkoani kwetu, mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, kijiji cha Malolo na Ngumbu. Juzi nilikuwa huko pia kwa ajili ya kwenda kushiriki pamoja na sikukuu za Christmas na mwaka mpya na ndugu zangu. Kwa hiyo nafurahi sana kupata nafasi hii pia ili niweze kuwasalimu kwa mara nyingine kwa wale ambao mnanitazama. Nafurahi sana kwa kile ambacho kilifanyika siku ile ndugu zangu. Mbarikiwe sana. Bado niko hapa mbele yenu leo hii pia kwa ajili ya kumshukuru Mungu pia na kuishukuru hii kampuni ya Bina TV Online kwa kuamua kuacha muda wao, kazi zao, wana familia hawa pia. Pia wana kazi zao za mikono ambazo zinawaingizia kipato ukiacha hizi pia. Lakini wamekanseli kila kitu na kunifuata Muinja Mwambe kwa ajili ya kuja kupata mawili matatu. Naheshimu sana na maamuzi yao. Barikiwe sana Bina.
Amina, amina, amina. Mungu ataenda kutenda miujiza. Amina, amini kwamba mimi na tukutana tunakuwa na vitu vingi sana vya kuzungumza. Kwa sasa hivi mimi nataka kujua kwanza kwa nini uliachia wimbo Twende kwa Free Church na so nyimbo nyingine? Kwa nini ni kama ulikuwa unahamasisha watu? Ni kwa nini unaamini kwamba ndo sehemu sahihi pia ya kusali na kupata neno la wokovu? Kwa nini?
Twende Free Church. Twende Free Church ni wimbo ambayo unazungumzia maudhui ya kanisa langu Free Church. Na pia ni kanisa ambalo limenikuza pia kiroho. Free Church ni kanisa ambalo, yani kwamba in short kwamba Free Church ni kanisa ambalo limenikuza kiroho Muinja Mwambe.
Yaani ndo kanisa la kwanza kukuamini wewe.
Yeah, na kunitambua kama Muinja Mwambe ana kipaji, ambaye ana uwezo wa kusimama madhabahuni na kumtumikia Mungu bila kujalisha muonekano wake. Kwa sababu makanisa mengine wananibagua na walishanibagua. Japo niliamua kujitoa sana kwao na nikawa karibu na nikajinyenyekesha kwao ili nifanye huduma pale, lakini bado wakanibagua. Na hapo makanisa mpaka leo yananibagua kwa sababu ya muonekano wangu wa kirasta. Lakini nashukuru Free Church tangu nilipofika nilipokelewa vizuri na uongozi mzima wa Free Church ukiongozwa na Askofu Mkuu Emmanuel Mgaya Masanja. Kipindi hicho tulikuwa na mapasta wasaidizi wa Emmanuel Mgaya ambao walikuwa wamenikuza sana kiroho. Ukizungumzia Free Church na maana lazima umzungumzie Pastor Patrick, lazima umzungumzie Pastor Raphael, lazima umzungumzie Pastor Agnes Mkango.
Ambao ndo watu wamekulea
Watu ambao wamenilea na wamenikuza kiroho tangu nilipofika Free Church mpaka sasa hivi askofu amepanua wigo wa makanisa, na wale ambao walikuwepo mwanzo akina Patrick amewatanulia matawi mikoani, na sasa Free Church inakuwa.
inakuwa.
Yeah, na ndio maana nikavutiwa na hicho kitu mpaka nikaamua kuandika nyimbo ya Twende Free Church, kwa sababu mimi Kwenye serikali kuna watu ambao wanaitwa wazalendo. Hata pasta wangu au askofu wangu Emmanuel Mgaya alishawahi ongea hili katika mahubiri yake kwamba kwenye serikali kuna watu wanaitwa wazalendo. Hata kwenye huduma pia, kwenye injili ya Bwana kuna watu pia wanatakiwa wawepo wazalendo ambayo wao pia wapo bega kwa bega na chochote ambacho kinatokea katika kutangaza na injili ya Bwana muda wowote wawe tayari kujitoa. Kama Muinja Mwambe, mimi ni mzalendo wa Free Church na ni mzalendo pia kwenye huduma ya injili kutangaza neno la Mungu, kwa sababu kihuduma pia tumegawana, na ndio maana kuna wengine wanaitwa mapasta, kuna wengine wanaitwa manabii, kuna wengine wanaitwa maprophet, kuna wengine sio wanaitwa maaskofu.
Wa Free Church.
Na sisi pia tunaitwa waimbaji wa nyimbo za injili kwa sababu tunachokiimba kinatoka ndani ya Biblia. Kwa hiyo sisi na mapasta kuna baadhi pia tupishane kwenye huduma zetu kwa sababu maneno ambayo tunayatumia yanatoka ndani ya Biblia.
Kabisa. Hapo hapo. Kikubwa sana. Mimi nikuulize hapo hapo kwenye Free Church ambayo iko chini ya mtumishi Masanja. Hapa katikati kulikuwa pana vitu vingi sana huu mwaka ulioisha 2022.
Amina.
Ikaonekana kwamba kuna katibu wake kajinyonga kwa sababu alikuwa ana mahusiano na mke wake na Masanja. Nadhani na wewe uliipata kwa sababu ni mtu ambaye unasali pale. Hem, tupitishe kidogo. Unajua sisi hatuko karibu na hivyo, lakini wewe unaweza kuwa unajua yalizungumzwa mambo mengi sana hapo katikati. Wewe ukiwa mtumishi unayesali pale, unajua vitu vingi, uko karibu na hiyo familia kwa ujumla. Nini kilitokea?
Mtumishi wa Mungu, katika hili mimi sina la kuzungumza hata la kuliongelea kwa sababu sihusiki na chochote kuhusu hili. Mimi ni bwana mtazamaji, mimi ni ndugu msikilizaji. Kinachotolewa au kinachoongeleka inawezekana ni watu tu wameamua kuchafua au kumchafua mtu kutokana na vile anavyojituma. Ukiwa na bidii siku zote kwenye kile unachokifanya, lazima kuwe na watu ambao wanatamani kukuchafua ili ushuke. Lakini wamekutana kwamba na nondo ya askofu wangu kwamba ni mtu ambaye ateteleki. Sijui kama mnanielewa vizuri, ni kwamba ateteleki. Kwa hiyo watu wengi sana wanatakiwa wajifunze kwa hili. Nadhani mnanielewa na mnanitazama. Watu wengi sana wanatakiwa wajifunze kwa hili. Ujasiri ambaye ameutumia askofu wangu Emmanuel Mgaya Masanja unatakiwa uwe funzo kwa watu wengine na watu wajifunze katika hili, na sio kuwahukumu watu ambaye wanawapenda, kukatisha mahusiano kwa watu ambao wanawapenda, kukatisha mahusiano kwa watu ambao wanawathamini na umetoka nao mbali kwenye maisha yao kwa sababu tu za kipuuzi. Naamini kama ungekuwa leo wewe Bina kwa tukio lile, nadhani mkeo lazima ungempa talaka na ungemwacha. Lakini angalia alichokifanya askofu wangu. Anatakiwa aigwe na awe ikiwezekana ajengewe sanamu.
Pale posta.
Yaani kwamba kila hata kama ni posta itasaidia zaidi, au sehemu yoyote ambayo watu yeye mwenyewe ataamua kwamba mimi yani kwamba inatakiwa yeye ariziki. Kwanza inabidi tumuulize kwamba
Sanamu yako ijengewe wapi?
na mwenyewe aamue kwamba sanamu yangu. Watu wajifunze kupitia hili. Watu wamekuwa na tabia za kipumbavu, watu wamekuwa za kishenzi, za kunyongana, wanawaua wake zao, wanawatesa wake zao, wanawanyonga wake zao, wanawaumiza wake zao kwa sababu za kipuuzi.
Za kuuana.
Ujasiri ambaye ameutumia mtumishi wa Mungu na ni askofu wangu ambaye mpaka sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye huduma, na naamini kuna kubwa linakuja baada ya hivi karibuni tu.
Kabisa.
Tuzidi kumwombea, anafanya vizuri sana, ananikuza sana kiimani, na mimi mpaka leo hii nimeamua kutumika madhabahuni kwake ni kwa sababu ipo sababu ambayo imenivutia kusali au kuabudu au kutumika madhabahuni kwa Emmanuel Mgaya Masanja Free Church. Mahubiri ambaye anahubiri Emmanuel Mgaya Masanja ni mahubiri makavu sana. Nikisema mahubiri makavu sana, nadhani watu ambaye mlioko kiroho kabisa kihuduma mnakuwa mnanielewa nini maana ya mahubiri makavu. Ambayo wanielewi, naweza nikasema kwamba mahubiri makavu ni yale ambaye hayana chumvi,
Hujaongezea chochote yani.
mahubiri ambaye hayana mafuta, mahubiri ambaye hayana maji.
Njoo ukanyage maji utabarikiwa. Njoo ukanyage mafuta utabarikiwa. Njoo ukanyage chumvi utabarikiwa. Njoo sijui nikubariki utakuwa na nyumba mzuri. Njoo sijui nikubariki utakuwa na maisha mazuri. Njoo sijui nikubariki utakuwa na pesa mzuri. Ana hayo mahubiri na atokuwa nayo.
Unahisi ambao wana hizo huduma
Na ndio ambaye amenivutia mimi Muinja Mwambe mpaka nikaamua kusali kwake, kwa sababu mimi ni Rastas. Sisi tuna imani zetu. Tuna makanisa yetu pia ya Kirastas. Lakini mimi nimeamua kuabudu na kutumika kwenye madhabahu ya Masanja ni kwa sababu tu kwamba anahubiri mahubiri makavu ambayo sio ya uongo. Ni wewe tu kusikiliza kile ambacho anakihubiri, ni wewe ni tu kusikiliza kile ambacho anakifundisha na kukifanyia kazi. Matokeo yako utayaona. Blessing Yande Muinja Mwambe nisingekuwa hivi bila kuwa Free Church.
ni hatari sana. Kumekuwa na hizo huduma, we si mtu ambaye unaamini kwenye hizo huduma za maji ya upako, si kuna si nini, kuna vitu vingi nadhani chumvi si nini. Wewe sio mtu wa kuamini kwenye hizo, na umekuwa ukiona miujiza ambayo ikitokea kwenye makanisa mengine makubwa, watu wamekuwa maarufu kwa sababu ya kufanya miujiza. Wewe uamini kwenye hilo?
Miujiza ipo. Miujiza ipo. Hata Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth ambaye alikufa kwa uwezo, alikuwa na miujiza pia katika huduma zake. Na ipo wazi kabisa hata kwenye maandiko yanasema alikuwa alishaenda na wafuasi wake mpaka mlimani na kuwa na chakula cha kuwalisha na akafanya muujiza, nguvu ambazo alipewa na Mungu, na akaongeza chakula na watu wakala wakasaza samaki na mikate, walikula mpaka wakaviangalia. Ni kwa sababu gani? Ya muujiza. Yule mama mtokwa damu ambaye alishika pindo yake na akapona kabisa tatizo lake, ni kwa sababu gani? Ya muujiza. Yule ambaye alimkuta kwenye ile nini akiomba Mungu kwamba Mungu, naomba niwe kama wenzangu kwenye nini, na yale maandiko yamenitoka kidogo, mtumishi wa Mungu. Akaambiwa chukua godoro lako na uende. Nadhani ilikuwa ni muujiza, kwamba kila kitu ni muujiza. Upo muujiza ambaye hata mtu ukimfanyia hawezi kuona kama unamdanganya, ambayo iko kabisa na ipo kabisa kiimani na ndani ya Bwana. Na sio kuniambia kwamba njoo fanya hiki. Yesu aliamua tu, alimkuta kipofu, akatema mate chini, akasigina sigina na kisigino, akachukua akampaka, akamwambia enenda kwenye sehemu yoyote ukanawe na utaona. Na kweli
Ikawa hivyo.
ni muujiza ambaye iko tu.
Miujiza ya Yesu na ambayo wanaifanya watumishi wa Mungu wengine ama wachungaji ambao ni maarufu na nini, utofauti uko wapi?
Utofauti ambao unafanyika ni mkubwa sana. Na sio mimi tu ambaye naongea hivyo au nitaongea hivyo. Yesu mafundisho yake au miujiza yake inajulikana na inafahamika kabisa na ipo kwenye imani na kwenye Biblia pia. Ila ukiangalia miujiza ambayo inafanyika kwa miaka hii hata kwenye maandiko kwamba ilishaandikwa kwamba watakuwepo manabii wengi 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 ni waongo. Kwa ina maana ni wewe tu mwenyewe kuchagua kwamba ni wapi tu kwamba hapa mimi nisimame kama mimi nilivyoamua kusimama Free Church na kuamini kwamba nikiwa Free Church nabarikiwa. Ila wapo mapasta waongo, wapo watumishi waongo, wapo pia manabii waongo ambayo wametawala sana na wapo saizi wanatangaza neno la Mungu kwa ajili ya kujitafutia kipato. Ndio hao hao wanakuambia leta hiki utafanikiwa, njoo nikuhubirie utafanikiwa, njoo nikajage msijui kitu gani utafanikiwa. Ni uongo, watu wanataka kuponywa. Mnanikila sana mapasta na maaskofu na manabii waongo kama nyinyi. Watu wana magonjwa. Sijui kama unanielewa vizuri mtumishi wa Mungu. Watu wana matatizo, watu wana malazi, watu wanateswa, watu wanahitaji kufunguliwa mioyo yao. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakupata.
Ujue zama za sasa hivi mtumishi wa Mungu, watu ukiangalia kwenye asilimia kubwa sana ya maisha au mzunguko wa maisha sasa hivi kiimani, watu wameacha sana kwenda kwa waganga wa kienyeji, wakiamini kwamba sehemu za ibada ndio sehemu ambazo watu wanaweza kubarikiwa na kufunguliwa. Lakini huduma ambazo zinafundishwa na watu wengine ni za uongo na kuwatapeli watu wa Mungu, kuwatapeli watumishi wa Mungu, kuwatapeli waumini. Hamna wanachofanikiwa, hamna wanachokipata. Lakini wapo watumishi ambao wana kweli ya Mungu. Wakisimama madhabahuni kweli wanabariki watu wengine. Na wana kalama ambao wamepewa na Mungu, lakini hawapewi nafasi.
Na hapo hapo tuzungumze swala la sadaka. Kwa upande wako, kumekuwa na makanisa ambayo yanawekea kiwango watu na kwamba ili ubarikiwe wewe weka sadaka hii, si leta hichi, weka hichi. Wewe ili unalizungumziaje kwenye sadaka ikoje?
Kwenye sadaka. Katika upande wa sadaka mimi nitazungumzia imani ya dhehebu langu nililonalo au sadaka yangu ya ambayo naitoa au ambayo naitumikia Free Church. Kwanza kabisa naomba ulijue ndugu mtazamaji au ndugu msikilizaji, ndugu ambao unaniangalia kwa wakati huu, Blessing Yande Muinja Mwambe. Free Church sadaka sio lazima kwanza. Ukiona nembo yote ya Free Church au hata ukiona basi ya Free Church inapita sehemu yoyote, lazima utaona wamekuandikia sadaka sio lazima. Yaani kwamba haulazimishi kuingia Free Church kwamba lazima tuwe na sadaka. Hapana. Njoo Free Church hata kama hauna sadaka. Kwa nini imeandikwa hivyo? Watu wanatakiwa walijue hilo kwanza. Sadaka sio lazima. Kwa nini sadaka sio lazima? Mtumishi wa Mungu, umetamani kutafuta sehemu ya kuabudu au ya kubarikiwa au ya kusikiliza neno la Mungu au ya kuhubiriwa neno la Mungu au ya kufundishwa neno la Mungu, lakini hauna kitu chochote. Yapo makanisa ambayo yanaweka sana sadaka mbele kuliko imani. Lakini ndugu yangu mimi Emmanuel Mgaya Masanja amekwambia kabisa sadaka sio lazima. Unaweza kuja kanisani kwa sababu moja. Njoo kanisani, sikiliza kile ambacho kinahubiriwa, sikiliza kile ambacho kinasomwa, sikiliza kile ambacho unafundishwa. Kikisha kubariki, ukaona kabisa nimeshiba neno na nimebarikiwa, wewe mwenyewe tu hausumbuliwi. Mtumishi wa Mungu, unaingia kwenye wallet ya kwa hichi nilichofundishwa, nilichobarikiwa. Kutoa sadaka ni lazima. Unaingia kwenye wallet, unafungua, unaenda kutoa sadaka mwenyewe bila kusumbuliwa kwa moyo wako. Na ndio maana ya twende Free Church, kwa na sadaka sio lazima.
Nakubali sana, tuishie hapo. Sadaka sio lazima, hilo ni jambo kubwa sana. Tuzungumze kwa marasta, inaonekana kabisa ni watu ambao wana vilevi vyao. Kwa upande wako, na inaonekana kabisa kwamba yani kwa watu wengi wanavyoamini, mtu akikuona hivi anajua huyu tayari kuna kitu anakitumia. Hii ina ukweli kiasi gani?
Sijakuelewa vizuri.
Yaani kwamba kwa mionekano yenu kuna mtu ya rastas wanaamini kabisa kwamba rasta lazima wanatumia bangi. Yani waga wengi wameshajiandikia hivyo. Kwa upande wako ni mtu anatumia ama ikoje?
Swala la bangi kwa Muinja Mwambe alipo. Situmii kabisa bangi. Na sisemi kwamba situmii bangi au sijawahi kutumia bangi. Nilishawahi kutumia kwa kipindi cha nyuma, na ndio maana hata ukisikiliza nyimbo yangu ya natafuta uwepo wa Bwana, utaona pia hata maudhui ya matukio ambayo nilikuwa nayafanya kwa kipindi hicho. Yaani kwamba kipindi sijaokoka nilikuwa na hayo matukio kwa mwanzo kabisa. Lakini nilipoamua kuokoka na kumtumikia Mungu, nilifika kanisani kwa Emmanuel Mgaya, ndio ambaye ameniongoza sala ya toba, na ndio ambaye amenibatiza.
Inabidi uache
Mimi nimebatizwa katika madhabahu ya Free Church kwenye maji mengi.
kabisa. Amin.
Kwa hiyo na ndio maana nikaandika nyimbo ya natafuta uwepo wa Bwana.
Inabidi uache. Na hapo hapo nataka nijue madhara ambayo ulikuwa unayapitia na una nini cha kuambia vijana kuhusiana na kuacha matumizi kabisa ya bangi.
Kwa sababu yani siwezi tu kusema kwamba kuna masomo pia na kuna namna ya kuwahubiria neno watu kama hawa. Kwa sababu pia hata mimi pia nilianza kuhubiriwa neno. Kama nilivyokuambia kwamba kipindi naingia Free Church nilikutana na uongozi wa Free Church ukiongozwa na Askofu Emmanuel Mgaya. Nikakutana na watu kama vile Pastor Patrick, Pastor Raphael, Pastor Agnes na uongozi mzima. Yale tu ambayo yalikuwa yanawafundisha walikuwa wanayafundisha na kuyatoa pia nilikuwa nayafanyia kazi, na ni kipindi pia bado nilikuwa natumia hicho kitu. Lakini kwa uwezo wao na nguvu zao, ndio maana siwaachi bado mpaka sasa niko nao, kwa sababu wamebadilisha maisha yangu kwa kipindi kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka hivi nilivyo leo ni kwa uwezo wa Mungu na kuniruhusu nisimame kwenye madhabahu ya Mungu kutamka, kutaja jina lake, neno lake, ufalme wake, nguvu zake kwa njia ya wimbo. Ina maana ni mtu ambao ameniamini na kunikubali. Mbarikiwe sana Free Church. Blessing Yande Muinja Mwambe.
Nakubali. Heshima mkubwa. Tumalize. Tutegemee album sasa siku za hivi karibuni, kwa sababu umekuwa ana back to back za single audio na video. Vipi kwenye swala la album? Huu mwaka ni mpya kabisa, ndo umeanza. Tuambie imekaje kwa upande wako?
Kwanza Kwanza huu mwaka una mambo mengi sana. Na ningependa sana kuambia watumishi wa Mungu kwa mwaka huu, huu ni mwaka wa baraka, mwaka wa neema, mwaka wa kufunguliwa. Sawa, kwa hiyo tuutumie vizuri. Una kila aina ya baraka. Kwa yoyote ambaye anafanya biashara, anafanya kazi, anatamani kufanya jambo, akimshirikisha Mungu atafanikiwa. Kwa sababu yoyote ambaye anafanya jambo lake lolote lazima amshirikishe Mungu. Kwa hiyo tuamini Mungu yupo na Mungu anatenda kwa kila jambo. Kwa hiyo wategemee album kwa huu mwaka kutoka kwa Muinja Mwambe. Mpaka sasa hivi napambana na nimepambana sana. Nashukuru Mungu nimemaliza kufanya video ya wimbo wa Twende Free Church. Ni wimbo ambao nimepambana nao kwa muda mrefu sana, Twende Free Church. Nimerekodi muda kwa muda, audio kwa muda kidogo, na ikakaa kuto kufanyia video kwa muda kidogo kutokana tu na hali tu ya pale na hapa na pale ya kufanya hiki, kwa sababu lazima ufanye jambo moja au jambo moja liende, ina maana kuna majambo kama mawili matatu inabidi yasimame kwa ajili ya jambo moja. Kwa hiyo mimi niliamua kusimamisha baadhi ya mambo yangu mengine kwa ajili ya wimbo wa Free Church na nikausimamisha Free Church. Nashukuru pia kwamba Emmanuel Mgaya Masanja amekubali vizuri pamoja na mapasta wake na viongozi wote kwa ujumla wa mikoani na waliopo ndani ya Dar es Salaam. Nashukuru sana kwa ushirikiano ambao wameutoa Pastor Raphael, Pastor Agnes, Pastor Patrick, Pastor Matajiri, Pastor Uweza, Pastor Boaz, Pastor Ernest Kata Monduli, wapi Monduli ipo Arusha hiyo, Arusha ya ipo kule. Kwa hiyo nashukuru sana wameshirikiana na mimi kwa kiasi kikubwa sana katika kukamilisha video, kwa sababu muda mwingine ilibidi niwapigie simu kwa ajili ya kuomba support yao, kwa ajili ya kuomba nguvu zao, kwa ajili ya kuomba baraka zao kipindi chote nafanya video, kwa sababu nilikuwa nakwama pia, nilikuwa nahitaji maombi. Kwa hiyo kulikuwa na majambo yalikuwa yaendi vizuri, ila nikawashirikisha kama vile Pastor Matajiri, Pastor Uweza, Pastor Boaz wananisaidia, Pastor Ernest wananisaidia. Yeah,
Safi sana.
Pastor Gilbert Malela Katavi Mpanda amenisaidia sana kwa maombi, namshukuru sana.
Watu wana
Zidi kubarikiwa sana na Mungu ampeleke viwango vingine.
Amina, amina. Tumalize. Mtu akitaka kukupata sasa kwenye social media, anataka kupata hizo nyimbo, anataka kupata info zako zote, anakupataje kwenye social media?
Amina, mtumishi wa Mungu, kwenye media zangu tukianzia na YouTube. Mtu akitaka kuingia YouTube na anione, aweze kuniona Muinja Mwambe, aweze kubarikiwa na nyimbo zangu, andike tu Muinja Mwambe TZ YouTube. Muinja Mwambe TZ. Utaingia YouTube, utakutana na baraka zako huko, utabarikiwa huko. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kutoa maoni yako. Muinja Mwambe, fanya hivi, fanya kile, fanya hiki, ili uweze kumtumikia Mungu kwa viwango vingine, kwa sababu ninachokifanya sio kwa uwezo wangu, naongozwa tu. Mimi sijasoma in short hata darasa moja. Kama kuna mtu ananiona Muinja Mwambe msomi sijui ni aje ni aje, mimi sijasoma hata darasa moja hapa.
Yaani kuanzia ulianza la kwanza mpaka la saba.
Tu basi kuendelea na elimu ya sekondari.
La uko sekondari.
Kwa hiyo kila ninachokifanya ni
Hiyo ilisababishwa na nini labda?
hii ilisababishwa na hali tu ya kiuchumi, kimaisha, wazazi wangu kushindwa kuniendeleza na elimu. Kwa hiyo tukaishia hapo tu, sikuweza kuendelea, ila nilitamani, japokuwa wanasema elimu haina mwisho, unaweza ukajiendeleza kinamna nyingine katika plan B inawezekana, lakini pia unaweza kuangalia kwamba hata nikisoma itasaidia nini kwa maisha sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kinaangaliwa pesa. Ukiwa na hela tunaweza kufanya chochote. Kwa hiyo niliishia hapo tu. Na ila nashukuru Mungu ananibariki na ananiongoza vizuri, napata riziki kupitia kile ninachokifanya kupitia ofisi yangu kama hivi Muinja Mwambe Dreadlocks, nafanya repairing ya nywele, napata riziki. Yeah.
Na location ya ofisi yako, kuna mtu anakuangalia sasa hivi anatamani kuja kufanya kazi na wewe ama kutengeneza muonekano kwako, anakupataje?
Jinsi ya kufika Muinja Mwambe Dreadlocks. Kama unatokea Kawe unashuka Biafra. Ukishashuka upande huu ambao umeshukia kwenye mataa unashuka chini kama unakuja Four Ways. Hii barabara ambayo imeshuka chini, ukishuka tu kwenye hii kanisa ya Kuzam, ukitembea mbele kidogo upande wa kushoto utakutana na banda kubwa limepigwa rangi nyingi sana, limeandikwa Hello Muinja Mwambe Dreadlocks. Utazama hapo utanikuta hapa Mr. A anakusubiri, niko kwa ajili ya kufanya huduma zako. Na ukiwa unatoka Mbagala, Temeke, labda Magomeni, ukifika Biafra Pia unashuka upande, unavuka afu unashuka barabara, unashuka unavuka upande wa pili. Ya unakutana na hiyo barabara ambayo inashuka chini moja kwa moja mpaka hapa wanaita Mgundini, Kinondoni shamba maarufu. Twende Free Church, twende Free Church, twende Free Church, Free Church, Free Church, twende Free Church, twende Free Church, twende Free Church, Free Church, Free Church. Hatima ilopotea malazi yanokutesa magumu nayopitia, kuna Free Church, Free Church. Ndoa zako hazidumu, wenye kuteswa na magonjwa wala musikate tamaa, kuna Free Church, Free Church. Bishop Masanja atakubariki, Pastor Patrick atakubariki, Pastor Rafaeli atakubariki. Free Church, Free Church. Bishop Masanja atakubariki, Pastor Matajiri atakubariki, Pastor Agnes atakubariki. Free Church, Free Church. Bishop Masanja atakubariki, Pastor Uweza atakubariki, Pastor Ernest atakubariki. Free Church, Free Church.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako bro.
Amina, mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Nafurahi kuja kunitembelea sana. Wewe ni ndugu yangu sana Bina. Kwa hiyo
Tumesha kwa familia. Hakuna namna. Yes, mimi naitwa Mr. Ma Promo ambaye anahakikisha kwamba wewe kila siku
twende Free Church, twende Free Church, twende Free Church.
unapata vitu vizuri kutoka hapa hapa Bina TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.